بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Tukiendelea na somo letu la fiqhi leo tukiwa katika mlango wa al-ihdad. Ihdad lughatan ni alman'u, ni kuiziwia. Sisi huita kama machanga. Mwanamke kule kuketi eda ile, kujifungia ndani kukaa eda ile inaitwa al-ihdad, kuketi eda. Si eda ile la hisabu, ile ambayo kwamba utajiziwilia kufanya hili kufanya hili kufanya ile, ndio huitwa ihdad Kiswahili. Sasa sema al-ihdad lughatan, katika lugha al-man'u ni kuiziwilia, na kisheria huwa tarku lubsil masbughi, ni kuacha kuvaa nguo iliyopakwa rangi. Lubsul masbughi, kuvaa nguo iliyopakwa rangi, maana yake nguo ya rangi rangi ya mapambo, lakini iwe rangi ile ya kusudiwa lizinati, kwa ajili ya mapambo. Umevaa kwa ajili ya mapambo, mpango mzuri mzuri ya kupendeza nguo, hivyo ni ndio ihdad. Ukiacha kufanya zile, huo katika ihdad, usiku na mchana. Minathiyabi, kutokamana na nguo, kama mfano nguo ya rangi ya mandano, nguo ya red, hariri, zote nguo ambayo kwamba si masbughi yafaa. Nguo ambayo kwamba si masbughi, maana yake haina mapambo, haina rangi rangi nyingi nini, hizo zinakuwa zinafaa, kama nguo nyeusi, nguo ya green, azraq, rangi ya samawati, unaona. Ila ikiwa rangi hizo nyeusi nini za ukivaa wavaa kwa ajili ya pambo, hapo itakuwa ni makosa pia. Watarku tatayubi, na kuacha kujipaka manuketo. Atatayubi, kujipaka manuketo, harufu nzuri katika nguo au mwili au chakula pia, chakula cha harufu harufu, kama mfano ya wapika matobosha vile, utie marashi, utie harufu harufu mzuri mzuri nini zile, hiyo ndio ihdad. Na dhabit ya at-tayyiba iliyopendelewa, at-tib, yani kipimo cha manuketo ambayo kwamba iliyopendelewa hapo ni kile ambacho kwamba ni haramu kwa muhrim kujipaka, na pia yamlazimu mwanamke awe ataondosha ile atib wakati pale anaingia katika eda. Na dahnu shari nyingine, kupaka mafuta pia nywele, kujipaka mafuta nywele ya kichwa na mengineyo. Na al-iktihalu bikuhli zina, kujipaka wanda, lakini kwa wanda ya mapambo. Maana ikiwa ni wanda hizi za kawaida tu kama ya wanda manga hii nini ile haina matatizo, illa lihajatin, isipokuwa kwa haja. Una ramad mfano mato ya kualika yale mato ya kuasha mpaka upake wanda ndio dawa utapaka. Lailan, usiku tu, hiyo wanda kwa haja utapaka usiku, lakini ikifika mtana tamsahuhu, atafuta. Hii imekuja kwenye hadithi ya Abi Daud kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa Mtume aliingia kwa Ummu Salama, na Ummu Salama ni yuko kwenye ihdad, amemkalia eda Abi Salama, na huko ameweka qad ja'alat ainaha sabra, amepaka sampuli ya wanda, wengine wasema ni subili ile amefaa chengeza akaipaka. Mtume akamuuliza ma hadha ya Umma Salama, akamwambia ni sabr, akamwambia la tiba fihi, akamwambia ni subili ambayo haina harufu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia ij'alihi bil-laili wamsahihi bin-nahari, jalia usiku, yani paka usiku, mchana uifute. Wajuzu lidharurati nahara, wanazo wengine wasema yafaa pia mtana kupaka, lakini kwa dharura. Watarku alkhidhabi, na kuata kuipaka rangi bilhinnai, kwa hina, kujipaka hina pia. Wanahwiha, na mfano wa hina, kalwarsi, kama rangi ya zafarani, yani piko na mengineo. Fima yadhharu min albadani, kutokamana na vitu ambavyo kama vinadhihiri katika mwili, kalwajhi, kama uso ni haramu kujipaka rangi yoyote, kujipodoa ile, kujipaka paka mableach nini. Walyadaini, ambapo kwamba ni hina, warijlaini, hina, piko zote.
Duna ma tahta thiyabi, pasina ambako viko chini ya nguo. Kama chini ya nguo haina shida, haionekani. Wa tarku istimali alhuliyi, na kuata kupaka alhuliyi, pambo, mapambo, kutumia mapambo, yani kuvaa madhahabu, kuvaa hiki, kuvaa hiki, zote. Naharan, mtana, lakini usiku wengine sema yafaa, lakini maal karaha, ikiwa bila ya haja, umevaa tu bila ya haja. Min adhahabi, kuvaa dhahabu, walfiddati, fedha, waljauhari, na jauhar, wa ghairi dhalika, na zinginezo kwa hizo kama lulu, mwana yale mawe aqiq, yale mawe ya thamani. Hatta alkhatam, mwingine anasema mpaka pete pia, pete, asiwar pia, njuga zile, khalkhal, njuga, siwar, mkufu na mengineyo zote, vikuku vya mkono, zote ni makosa. Wengine akasema yahillu tajmilu alfirashi wa athathin wa tanzifin bighusli nahwi ra'sin wa qalmin liadfarin wa izalati sha'ri, hizo zinafaa kutandika tandiko zuri, haina shida. Hukmu ya al-ihdad nini? Hukmu ya ihdad ni wujubun ala almar'ati, ni yenye kupasa kwa mwanamke almutawaffa anha zawjuha, aliyefiliwa na mumewe. Ni wajib kwa mwanamke aliyefiliwa na mumewe, hata kama alikuwa kwenye talaka ya rajii, uko kwenye eda la rajii, mume wake akafa hali akiwa kwenye eda, wa hukumu ya ihdadi kwake ni wajib afanye sampuli ile. Madamat fil iddati, maadamu umo kwenye eda. Kwa hiyo itatoka mwanamke ambaye kwamba si mutawaffa anha zawjuha, yani mwanamke ambaye ameacha talaka ambayo ya mufaraka, yule hana ihdadi, anaweza kujipamba, kujifanya kila kitu anaweza. Madamat fil iddati, maadamu katika eda. Wanadbuhu, na kusuniwa kwake, yani ni sunna kufanya ihdadi lilmu'taddati an talaqi ba'in, aliacha talaqun ba'in au fasakhi au alijifasakhi. Wakadha an talaqin raj'iyyin, talaka raj'i pia wengine sasa pia ni sunna usijipambe ukiwa umeacha talaka tatu, ni sunna usijipambe. Lakini waqala ba'dhum, wamesema baadhi ya wanawazuoni kwamba yustahabu liraj'iyati tarku al-ihdadi, ya pendekezwa kwa mwanamke ambaye kwamba kwenye eda la rajiia ambao ameacha talaka rajiia kuacha kujipamba ni sunna, kuacha kutojipamba, kuata kutojipamba. Watazayunu, na kujipamba, ni mustahabu atazayunu kwa mwanamke ambaye kwenye talaka rajiia, yani kujipamba kwake ni sunna zaidi, yani ni uzuri ajipambe. Mwanamke ambaye ameachwa na mume wake talaka moja mbili, ni uzuri kila wakati ajipambe, mume akija muone nini, hasa aweza akavutiwa akarudi. In kana tarju auda zawji, akiwa yule mwanamke atarajia yule mume kuweza kurudi laha kwake bidhalika, kwa kule kujipamba. Walam yutawaham, na ikiwa haitochiliwa wahmu, watu hawatochilia shaka kwamba yule mwanamke fa'alat dhalika lifarahiha bitalaqiha, kwamba yeye yafurahia kule kuachwa ndo ajipamba nini nini. Ikiwa atakuwa kule kujipamba ajipamba kwa sababu yani anasikia raha, fulani ameniacha mimi leo nimepumzika, ile basi la yustahabu, haipendekezwi mwanamke kujipamba katika hali hiyo. Sukna almu'tadda, mlango ni kufuata ni nyumba au makazi ya mwanamke ambaye kwamba yuko kwenye eda. Tajibu sukna, yapasa makazi yani nyumba, likulli mu'taddatin, kwa kila mwenye kuketi eda mwanamke, sawa kanat raj'iyatun, sawa sawa ikiwa ni raj'ia au bainan au ni talaq bain au mutawaffa anha au ni aliyefiliwa, hamilan akiwa na mimba, au ghaira hamilin au akitokuwa na mimba. Fayajibu alaiha, yapasa juu yule mwanamke mulazamatul maskani, kulazimiana na makazi yake, nyumba yake, alladhi ambayo kwamba nyumba ambayo kwamba kanat fihi, alikuwa ndani yake, inda alfurqati, wakati wa kuachana. In kana mustahiqan lizawji, akiwa yule mwanamke pale alikuwa ni mustahiq Lizawji, wenye kustahiki kwa mume, wa kana laiqan biha, ikiwa ile nyumba yastahiki kwa mume, yani yake, wa kana laiqan biha, na ikawa ile nyumba ni yenye kuchukuana na yule mwanamke, afaa kuketi kwenye nyumba, si mwanamke wa kitajiri nini aenda kumketi kwenye kijumba cha kama kimakuti nini nini, au nyumba haina amani, au nyumba ambapo kwamba hasikizani na familia, mfano ile huwa ni ghairu laiqin biha, anaweza akatoka kwenda kwenye nyumba nyingine. Kwa mwanamke ikiwa ataachwa kwa wafati na yuko kwenye maskan, muona yuko kwenye nyumba ya kwanza, basi hawezi kunakilika kwenye nyumba nyingine mpaka kwa idhini ya mume wake. Na idhini ya mume, na mume amekufa, wale familia yake ndio wataketi washauriane namna gani wataweza kumdhibiti na kumhifadhi ile amana ambayo kwamba wameachiwa na yule mwenda zake. Walaysa li ahadin ikhrajuha, na mwanamke akiwa kwenye nyumba ya mumeo ambaye kwamba amemwacha pale na yuko kwenye eda, hakuna mtu yoyote ambaye kwamba aweza kumtoa minhu, kutoka na ile nyumba. Hakuna ruhusa ya mtu ambaye kwamba ataweza kumtoa, hata mtoto, hata kama nyumba ya wiratha hamwezi kumtoa mpaka amalize eda, kisha ndio mpange mambo yenu. Wala laha khurujun minha, wala yeye mwanamke hawezi kutoka kutoka na ile nyumba, wa in radhiya zawjuha, hata ikiwa ile mume wake alikuwa ameridhia atoke. Naam, ndiyo wasema yajuzu, yafaa liman la nafaqata laha, kwa yule ambaye kwamba hana nafaka, hafai kupewa, haimlazimu kupewa nafaka, kalmutawaffa anha, kama mwanamke aliyefiliwa na mumewe hafai kupewa nafaka, hana nafaka. Walbaini alhaili, na aliachwa talaka tatu ambaye kwamba hana mimba, alkhuruju, kutoka, lidharurati, kwa dharura, anaweza kutoka na kufanya kazi, anaweza kutoka kwenda kutafuta riziki, kalkhawfi ala nafsiha, kama akiwa yuogopea nafsi yake au huogopea mtoto wake au huogopea kadha wa kadha, dharura yote inaweza akatoka. Walilhajati, pia anaweza kutoka kwa haja, kashirai taamin, anaenda kununua chakula au kwenda kuuza, muona, au liihtitabi naharan la laylan, kwenda kuchema kuni mchana apate riziki, si usiku. Usiku hafai kutoka, mchana lakini hufaa kutoka maadamu yuko kwenye eda hilo. Idha lam yakun laha man yaqdhiha, ikiwa hana mtu ambaye kwamba atamlipia zote zile na kumtekelezea zote zile. Amma man wajabat nafaqatuha, ama mwanamke ambaye kwamba yeye yapasa nafaka yake kulishwa, min rajiia, ameacha talaka rajiia. Mwanamke ukimwacha talaka moja au mbili ni lazima umpe masrufu yake mpaka malize eda. Wa bainin hamil, au umemwacha ni bain talaka tatu lakini ana mimba. Wa mustabraa, na mwenye kujiepusha na wewe, anamjifanyia khulu'i. Fala takhruju, yule hatoki, illa biidhnin, illa kwa idhini, au lidharuratin, au kwa dharura, kazaujati, ni kama mke hukumu yake. Wallahu a'lamu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye mjuzi zaidi. Insha Allah leo tutakomea hapa, kesho tukiwa na taufiki tutasoma mlango wa arradha'u, mlango wa kunyonyesha. Kunyonya ni vipi hukumu yake na mambo gani ambayo kwamba yanafungamana na kunyonya, hasa katika masala haya ya nikaha. Wassalamu alaykum wal afwa minkum wa as'ada Allahu awqatakum wa ila al-liqa.